Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limeendelea na operesheni mbalimbali katika maeneo ya ndani ya kanda lakini pia nje ya kanda maalum ya Dar es Salaam. Na kwa kipindi hiki tulijikita sana katika operesheni ya kukamata magari ya wizi pamoja na watu ambao wanajihusisha na mitandao ya wizi wa magari. Katika operesheni hiyo tumefanikiwa kukamata watuhumiwa 15 wakiwa na magari ya wizi yapatayo 7, bajaji moja, lakini pia pikipiki moja. Kati ya magari haya yaliyokamatwa ni pamoja na magari mawili ambayo ni ya taasisi za umma. Kuna gari moja ambayo ni ya Umoja wa Wanawake Tanzania, lakini nyingine ni ya Wizara ya Afya ambayo ilikuwa imeibwa juzi kule Mbagala, ambayo ilikuwa imepaki kwenye yadi binafsi, na baadaye ufuatiliaji ukafanyika na kuweza kukamatwa kule Mikumi mkoani Morogoro. Gari hiyo ya Umoja wa Wanawake Tanzania kama nilivyosema ni yenye namba za usajili T 162 BLW. Hii ni aina ya Toyota Land Cruiser. Na gari ya Wizara ya Afya niliyosema iliibiwa usiku wa kuamkia jana kule Mbagala. Gari zote hizi zimeibiwa kule Mbagala. Ni STL 6434 Toyota Land Cruiser. Hii ni hard top. Hii ni mali ya Wizara ya Afya. Mbali na gari hizo mbili, pia kama nilivyosema kuna gari nyingine 5 ambazo zimekamatwa ikiwa ni pamoja na gari namba T 855 DLE Toyota Harrier. Kuna gari nyingine namba T 199 DEU Toyota Noah. Kuna gari nyingine T 249 DLL Toyota IST. Kuna T 255 AJG, hii ni gari aina ya RAV4. Hii iliibiwa kule Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na namba zake halisi ni namba T 271 DFF. Pia kuna gari jingine namba T 556 DJQ Toyota Allion. Kuna pikipiki namba MC 854 BYY. Hii ni aina ya TVS Honda. Lakini pia kuna bajaji yenye namba za usajili MC 639 BYA. Katika watuhumiwa waliokamatwa kama nilivyosema, wako watuhumiwa 15, lakini kwa uchache nikitaja baadhi yao waliokamatwa ni pamoja na Dr. Yusuf Mwaipopo. Huyu ana umri wa miaka 42, huyu ni mkazi wa Temeke. Ni daktari wa hospitali moja anajulikana kwa jina la Ephraim ambaye yuko kule Temeke. Huyu ndiye aliyekamatwa pamoja na hiyo gari ya Wizara ya Afya kama nilivyoitaja kule maeneo ya Mikumi, gari ambayo ilikuwa imeibwa kule Mbagala kwenye yadi binafsi, yaani zile sehemu za kulaza magari. Dereva alipaki pale, lakini usiku kati ya saa 8 na saa 9 wezi waliingia pale na kuiba ile gari, lakini kwa juhudi kubwa za polisi gari ile iliweza kutiwa mbaroni kabla haijavuka mipaka ya nchi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Wewe kijana, wewe ni kibaka.
Nilikuwa nanyapia tu habari za nchi.
Wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe. Kamata.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.